Shukuru Mungu kuweza kulifanya hili jambo. Hili jambo nilianza kulifanya baada ya wakina mama wa hapa kuona ninaifanya ile Lydia kazini. Nilikuwa nakandika nyumba za wazee udongo kwa sababu sina pesa, lakini niliona kuwaenzi wazee wa asisi ni kwamba kuna wengine hawawezi kukandika udongo kwenye nyumba zao. Kweli nilikuta wazee wengi wana uhitaji huo. Kwa hiyo nilikuwa nikipita mimi na vijana tunaenda tunakandika udongo nikisaidiwa pamoja na UWT na wazazi kwa ujumla. Sasa wakati tunapita wakina mama wa mtaa huu ndipo wakaniomba kuwa tunajua unawasaidia wazee, lakini hapa kuna watoto yatima wako watatu na bibi yao mmoja ambaye ni mzaa mama yao, na kwa mama yao alizaliwa mama yao peke yao, hana ndugu. Alizaliwa kwa mama peke yake, yani mama yao peke yake, hana ndugu. Kwa hiyo watoto ni wenye uhitaji kupita kiasi. Basi nikaamua kuchukua jukumu la kuja kupaangalia eneo. Wakati huo ilikuwa ni nyumba ya udongo kama ile, lakini imetoka kabisa.
Mama Lydia tunampenda sana, tusaidia kupata nyumba. Namshukuru sana kutujengea nyumba ile. Mungu amjalie na amzidishie baraka.
Na mpaka sasa hivi anaendelea kuwa mwigizaji na pia ni kiongozi katika Umoja wa Wasanii Wanawake Tanzania kwenye nafasi ya mweka hazina ama mhasibu wetu. Amefanya jambo kubwa sana kiukweli. Mcheza kwao hutunzwa, lazima tuseme ukweli. Kule Kibaha anapoishi kuna watoto ambao wamepata changamoto, ni mayatima. Yeye amejitolea kuwafanyia ujenzi wa makazi kwa maana ya nyumba ya kuishi, na mpaka sasa hivi imeshafikia eneo zuri kabisa. Tunaomba Watanzania tuwe tunaguswa kwa watu wenye uhitaji, hasa kama hawa mayatima na wengine wa makundi mengi tofauti tofauti. Tukifanya hivyo, ina maana tunamsapoti kipenzi chetu, mama yetu, Mheshimiwa Rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi sisi UWAWATA tunacho ambacho tunataka kukifanya pale kama kumsapoti Lydia, lakini pia kuwasapoti wale watoto na kusapoti serikali yetu, kwa sababu si kitu lazima kifanywe na serikali. Hata sisi wananchi kwa uchache wetu tunaweza tukafanya jambo kuonyesha jamii iliyotuzunguka kama sisi wasanii kioo cha jamii, na tunaigusa jamii kwa namna hii. Ziko namna nyingi tofauti za kuigusa jamii, lakini mojawapo ikiwa kuwasaidia yatima, walemavu, watu ambao wenye uhitaji. Wapo makundi mengi sana. Kwa kidogo unachokipata, wenyewe tunaita advance. Ukipata advance yako, hebu nenda katoe sadaka, kafanye kitu cha wanaita fungu la kumi, wengine wanaita matendo ya huruma. Hebu gusweni kwa dini za imani zote.
Mheshimiwa Diwani viti maalum ndo alikuwa amejitolea kwa ajili ya kuwasaidia watoto, na yeye alijitolea baada ya kupata taarifa kutoka kwenye nafikiri uongozi wa serikali ya mtaa kwamba katika sehemu kuna watoto ambao ni wahitaji. Kwa hiyo yeye alijitolea kuwajengea nyumba kwa sababu hata mazingira wanaoishi yalikuwa sio rafiki wanapoishi pale baada ya wazazi wao kufariki. Kwa hiyo katika zoezi hilo na mimi nikapata bahati ya kuweza kupita pale, nikakuta kweli nyumba ile walikuwa siku wanafunga linta, kwa hiyo iko kwenye ngazi ya linta. Kwa hiyo nikasema ni jambo jema kwa sababu wako hapo shuleni na itawasaidia labda katika kubadilika. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo ninavyoweza kusema kwamba hiyo hali ilipotokea kwamba baada ya Mheshimiwa Diwani viti maalum kuona hiyo changamoto inayowakabili hao watoto, basi yeye alijitolea kuweza kuwasaidia, na mpaka sasa hivi nafikiri ndio maana amekuja hapa anafuatilia na maendeleo ya shuleni yakoje. Na tuliongea naye kirefu, na mara ya kwanza unajua hao watoto wanavyoletwa shuleni, na nilimwambia, bahati nzuri nilipoangalia kwenye mfumo nikakuta status ya watoto inasema kwamba wana wazazi wote wawili, lakini kumbe katika hali halisi hawana wazazi.
Kutokana labda kipato kilikuwa kule nyumbani
Hamna na hivyo hawana.
hakipatikani. Anakuja shuleni labda siku mnafanya majaribio, mwalimu, mimi hela jaribio leo sina. Kwa hiyo mtampa tu ya majaribio, ataendelea tu kufanya. Sawa. Akiendelea kufanya hivyo hivyo, siku nyingine anakuja anakwama kabisa, hata hela ya chakula shuleni hapati. Maana tunakula shuleni hapa. Hapati hela ya chakula. Kwa hiyo hivyo hivyo sasa mimi mara ya kwanza wakati napokea darasa sikufahamu kama mtoto anaishi kwenye mazingira magumu. Baadaye ndo nikaja nikatambua kuwa anaishi mazingira magumu, wazazi hana.
Kwa hiyo yale mazingira yanakuwa kwake ni magumu katika ujifunzaji. Tukafanya hivyo hivyo, baadaye alikuwa yani hali yake kitaaluma ilikuwa duni. Yani ni ile tunasukumana tu, tunachapana fimbo, lakini bado ilikuwa sio rafiki. Baadaye akaja akabadilika tu ghafla, akawa anafanya vizuri darasani, anaandika, anasahihisha, majaribio anafanya vizuri tu, anapata alama za kuridhisha.